Tuweze kuifungua semina hii. Bwana Yesu ninakubariki. Bwana Yesu ninakuinua. Mwaminifu Yesu ninakutukuza. Ninakutukuza Yesu kwa matendo yako makuu. Maana Yesu yanatisha kama nini. Hakuna anaweza kuwa na futi au mizani au kipimo chochote ambacho Yesu wanadamu wamekiweka kukupimia. Hakuna anaweza kukupima mfalme wa mbinguni. Hata kama wamepanga nini mfalme wa mbinguni, wametengeneza vipimo vingi vya kupimia mfalme, lakini hakuna aliyeweza kukupima mfalme wa mbinguni. Maana Yesu unatisha kama nini, unatisha kama nini mfalme wa mbinguni. Pokea sifa na utukufu Bwana. Umetulinda mfalme wa mbinguni, umeturuhusu leo kuwa na hii semina Bwana. Umeruhusu semina nyingi Mungu mwaminifu, umeruhusu nje na ndani mfalme, lakini leo umetupendelea tuwe nao mahali hapa. Ni upendeleo wa ajabu Yesu. Na mimi Yesu ninakuita na nguvu zako, inaalika uwepo wako, inaalika Roho Mtakatifu, inaalika mamlaka zako, inaalika malaika, inakualika Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa. Na semina hii Yesu, kwa mamlaka ulionipa jemedari, ninaifungua sasa jemedari kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo uliye muumbaji, Yesu Kristo uliye mkombozi, Yesu Kristo uliye Roho Mtakatifu. Na kuanzia sasa semina hii imewekwa wakfu. Yesu umetawala, tawala mioyoni mwetu, na viumbe vyote waitikie waseme amen. Amen.
Nakaribisha watazamaji wote duniani wanaotufuatilia kwenye mitandao ya YouTube, live, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Nakaribisha watendakazi walioko jiji la Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Kichwa cha semina: kuteka baraka kwa ufunuo na maarifa. Kuteka baraka. Ha? Kuteka baraka kwa ufunuo na maarifa. Baraka ni matunda mema yanayopatikana kwa matendo mema. Baraka ili ziwe baraka lazima awe ni matunda mema yanayopatikana kwa matendo. Manake jambazi akifanikiwa sio baraka zile, ni laana. Si ni ukweli? Naomba leo nifundishe kama mtaniruhusu. Mwambie wenzako mruhusu mtumishi afundishe. Mwambie kwa sauti ya zenge, mruhusu mtumishi afundishe. Amina. Kwa hiyo baraka ni matunda mema yanayopatikana kwa matendo mema. Maanake umetenda mema, umefanya kazi kihalali ukapokea. Si ni ukweli? Maanake wizi, mtu akaiba alafu akafanikiwa, zile sio baraka, zile ni laana amebeba. Zitamla yeye, zitakula watoto wake, zitakula watoto wa watoto wake. Hivi mmenielewa? Si ninafundisha jamani leo? Amina. Lakini nataka nikwambie kitu cha msingi sana. Baraka zote zina mizizi. Baraka zote zina nini? Mizizi. Baraka zote zina mizizi. Ile mizizi ndio inaamua ustawi wa mmea, alafu mmea unatoa matunda. Bwana Yesu atusaidie. Alafu kuna mtu umekanyaga msumari huko upande huu, umekanyaga kitu kama msumari, sio msumari. Kinalia hapa chini ya mguu hapa. Kinalia kama yani kimekanyaga, sio msumari ule. Ni mitego yao. Lakini Yesu atakuponya mpaka nimalize sema. Kinapanda taratibu, kinataka kije kishike hii nyonga. Uanze kutembea vibaya. Umekanyaga msumari kwa hapa, kinafanana na msumari umekanyagia hapa. Kinapanda taratibu, kinaingia kwenye mfupa, kinasokota nyonga, kije kukushike, uanze kushindwa hata kuinama. Lakini Yesu atakuponya katika jina la Yesu. Yesu atakuponya katika jina la Yesu. Si nimesema? Kwa hiyo baraka zozote, naomba tu nifundishe kidogo, maana sijawahi kufundisha bila mafunuo, ili nikifika kwenye mafunuo tusivurugane. Amina. Baraka zozote unazoziona zina mizizi. Mizizi ni kama chanzo, si ndio? Sasa ile mizizi inastawisha huo mmea au mti. Ule mti ukistawi unatoa matunda mazuri. Kwa hiyo chanzo kiko kwenye mizizi. Hivi unanielewa? Bwana Yesu atusaidie. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17. Efeso mlango wa kwanza mstari wa 17.
Katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 na 18.
Amen.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo Mungu wetu ni Baba wa utukufu.
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima
Awape ninyi roho ya hekima awape na ya ufunuo.
na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Moja, mumjue yeye.
Macho ya mioyo yenu
Macho yaliyoko ndani ya mioyo yenu yatiwe nuru,
yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake
mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake
jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Rudia mstari wa 19.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake, ubora wa ukuu wa uweza wake
Na ubora ni nini? Ni quality. Manake ninafundisha baraka ambazo zina ubora. Sijui mmenielewa? Kuna zingine za ovyo eti.
ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo,
Ndani ya sisi tunaamini jinsi ulivyo.
kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wa Yesu. Umemaliza? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nirudie, nitakuwa nimekupoteza. Rudia wa 18 pia. Rudia wa 18.
Tasoma Waefeso 1 mlango wa kwanza mstari wa 18. Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Macho ya mioyo yenu
Sikiliza hapo. Macho yaliyopo ndani ya nini? Jamani, macho yaliyoko ndani ya nini? Ndio maana ninasema semina inasema kuteka baraka kwa ufunuo na maarifa. Maana yake tusipokuwa na macho yaliyoko kwenye mioyo yetu, tukiwa nayo lakini yamefungwa. Hivi unanielewa? Macho, ukitaka kuteka baraka kwa Yesu, lazima macho ya moyo wako yatiwe nuru. Endelea.
yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo,
Mtu mjue tumaini. Tumaini ni nini? Tegemeo. Kile tunatazamia. Hasa kwenye wito kuna tumaini la wito, ambayo tumaini mojawapo ni kumuona Yesu akirudi. Lakini tumaini namba 2 ni kuishi maisha matakatifu tena ya fahari na kitajiri ndani ya Yesu hapa duniani.
na utajiri wa utukufu wa urithi wake
Ametaja kumbe ana urithi, ana utajiri ambao amepanga kuturithisha. Hivi mmenielewa wapendwa? Endelea.
katika watakatifu jinsi ulivyo.
Kwa watu gani? Kwa watu gani? Nisaidie kutikisa mtu mmoja hajanielewa, mwalimu mwambie mwenyewe. Hapa kwa Yesu tutakuwa misukule. Tusipokuwa na ufunuo na maarifa ya namna ya kuteka baraka, tutakuwa misukule. Tutakuwa ombaomba maisha yetu yote. Wokovu utatukana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Shida ni sisi hatuna ufunuo, tunakaa kwa Bwana mafunuo, lakini tunafanana na vyura, wanakaa kwenye maji lakini ni wachafu. Na kwa Yesu ukikaa, usipokuwa na ufunuo wa namna ya kutembea na Yesu, ukawa na macho ya moyo wako yakatiwa nuru, ukajua kile alichosema, ukajua tumaini lilopo, utatoboa. Na ndio maana shetani akawaambia watu wote waliofanikiwa katika Bwana wanaitwa ni free nini? Sasa hawataki, maana tayari hao watu waliokoka macho ya mioyo yao yalipigwa giza. Yesu amekuja kufungua macho ya mtu mmoja mmoja. Yesu amekuja kufungua macho ya mtu mmoja mmoja. Hatutakuwa mikia tena. Hatutakuwa mikia tena. Kwa nini? Macho yako ninavyoongea naona nuru inaingia, alafu yanaangaza, alafu yanaangaza, alafu yanaangaza. Iko nuru inaingia ndani ya macho. Si useme amina. Sasa hiki ndio watu tumekosa. Katika vitu tumekosa huko kwa Yesu ni macho ya mioyo yetu kutiwa nuru, alafu tukaona utajiri ambao Yesu ameweka kwamba sisi tuwe nao watakatifu. Na kama unafikiri utajiri ni dhambi, oh, umepotoka. Mali na nani? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Dunia na wote wakaa. Sasa kama ni za kwake na sisi ni wa kwake, si vya kwetu jamani? Si useme amina. Kwa leo Fundisha ni tofauti kabisa. Naongelea baraka za watoto wa Yesu baada ya wao kuwa warithi pamoja na Kristo. Umenielewa? Watakao nielewa ndio watakaotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipojua namna ya kuteka, mtu yote usipopeleka ndoo bombani ukaweka hapo hivi ukateka, hayakufuati nyumbani. Ukitaka ifuate nyumbani lazima uunganishe hilo bomba kutoka kwenye chanzo lije nyumbani. Si ni ukweli? Kwa hiyo kuna namna ya kuteka. Mara nyingine tumeomba baraka lakini sio sahihi. Tumeomba kwa namna ambayo sio, lakini kuna namna ambavyo hatuhitaji kuomba. Na kufundisha namna ambayo utaomba leo. Nataka nikuhakikishie na kufundisha namna ambayo utaomba baraka. Na kufundisha katika jina la Yesu. Utaomba lakini zitakuja. Unajua zitaingilia wapi? Zitaamuliwa. Zitaamuliwa. Anza kuamuru baraka zije juu yako. Anza kuamuru baraka zije juu ya watu katika jina la Yesu. Lazima tuwe na watu ambao tunaweza kufanya kazi ya Yesu. Yes. Ndio. Biblia inasema Mungu wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ufunuo. Tusipopata ufunuo tutakuwa mamluki. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay. Twende kwa Korinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 6b. Nataka nifundishe kitu.
Kwa kuwa Mungu aliyesema,
Kwa kuwa Bwana Mungu aliyesema
nuru itang'aa toka gizani,
nuru itang'aa toka gizani,
ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu.
Sasa unaona ndiye aliyeng'aa wapi? Huyo aliyesema nuru itang'aa kutoka gizani, giza likaondoka. Si mmenielewa? Naomba tuwe darasani kidogo leo, maana mara nyingi ninafanya mafunuo ambayo watu hawajui. Kwa kuwa aliyesema nuru itang'aa toka gizani, anang'aa wapi?
Ndiye aliyeng'aa mioyoni.
Ile aking'aa huko, macho ya mioyo yetu yanang'aa. Yaking'aa kama kuna giza mbele yetu, tunajua kuna giza, alafu liking'aa tunaona dhahabu iliyoko iliyojificha. Endelea mtumishi.
Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Atupe nuru
Ya utukufu.
Atupe nuru ya elimu ya utukufu.
Ya elimu ya utukufu.
Sikiliza. Elimu yoyote ambayo haina nuru haiwezi kukusaidia. Watu wengi sana tuna vyeti makabatini. Na mimi nina vyeti vya degree 2 mimi binafsi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Elimu yoyote uliyosoma ambayo huwezi kuiweka kwenye maisha yako ukaiapply, haina nuru. Kuna watu mmesoma kilimo mko hapa, lakini mmesoma kilimo hamwezi, hamna hata mboga ya bustani, kwa sababu elimu mliosoma hakuna nuru huko ndani yako. Kuna watu ni mafundi furniture, lakini hata vigoda hamna, maana elimu uliyosoma imeshindwa kukusaidia. Ninajua hapo utanyamaza. Ni kweli ulihudhuria mafunzo yote ya kufuga kuku, tangu kuku wameanza kufugwa mpaka sasa, lakini unaga kifaranga, maana elimu uliyosoma haina nuru ndani yako, imeshindwa kukumulikia wewe. Si useme amina? Lakini Yesu yuko hapa, watu watanielewa, maana Yesu ni atupe nuru. Na ndio nataka niingie huko sasa. Atupe nuru ya elimu. Elimu uliyosoma isipoweza kukusaidia kwenye maisha yako haina nuru. Sawa, ulifeli wewe, inakuhusu wewe. Ilikuwa miaka 4 ya kupigania ugali, F F F F 4 years for fight for ugali kivyako vyako, haina nuru. Hivi mnanielewa? Hata hii elimu hapa tu, haya mafundisho kama nimesema ni semina, lakini siwezi kutoa watu mahali kwenda mahali, haina nuru. Hii elimu ninayotoa hapa, haya mafundisho yasipokuwa na nuru, alafu yakawa na utukufu, hamna kitu. Amina. Wanahitaji kupata ufunuo na maarifa ya Roho, tena ya Roho Mtakatifu, ili kuzipata baraka zile walizoandikiwa na Bwana Yesu. Waliookoka tunahitaji ufunuo na maarifa ya nini tufanye ili tupate baraka tulizoandikiwa. Tena tuanzie wapi? Kwenye mizizi. Nakwambia matunda yote mazuri kuna mizizi mizuri ilikuwa chini. Amina. Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu atusaidie. Tunahitaji ufunuo.
Nenda kaongea na wafanyabiashara wote duniani, wote, awe mdogo awe mkubwa, wanatafuta ufunuo na mbinu ya kufanya ili wawe tofauti na wengine. Hiyo ndio kufanikiwa. Nenda kaangalie wenye taasisi hata kama ni za shule, wanatafuta jinsi ya kuwa tofauti na wengine ili watoe product bora, alafu watafutwe. Nenda kaangalie wazalishaji wote hata kama ni viwanda vya vinywaji, kila mmoja anajaribu kuboresha ili aweze kumudu soko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata makanisani hatuhitaji chakula ni chakula, tunahitaji roast ya kimungu. Na hapa naachilia roast, naachilia roast ya kimungu katika jina la Yesu. Unaweza ukapikia kanisa kande, lakini nataka nikwambie hatuhitaji kande, tuna nyumbani. Tunahitaji chakula hiki cha kiroho ambacho kimerostiwa, ambacho kitabadilisha maisha yetu, ambacho maisha yetu yatakuwa tofauti. Marko mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka wa 9. Marko mtakatifu.
Amen. Nasoma kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 8 hadi ule wa 9.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri,
Na mbegu zilianguka kwenye udongo mzuri,
zikazaa matunda,
zikazaa, hizo zilizaa matunda,
zikamea na kukua
zikamea, zikakua, zikazaa.
na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100.
Moja ikaleta gunia 30, nyingine ikaleta gunia 60, na nyingine ikaleta gunia 100.
Akasema, aliye na masikio ya kusikia na asikie.
Akasema, aliye na masikio ya kusikia na asikie maneno haya.
Amen.
Si useme amina. Kwa nini zilizaa? Nataka niulize watu wenye masikio. Kwa nini ilizaa kwa kiwango hicho? Moja, udongo ulikuwa mzuri. Mbili, mizizi ilipata lishe bora, ndio maana zikazaa yote. Sijui unanielewa? Soma mstari wa 6 hapo hapo, rudi mstari wa 6.
Amen. Marko Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 6. Hata jua lilipozuka
Hata jua lilipozuka zikaungua,
iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka.
na kwa sababu haina mizizi ikafanya nini?
Ikanyauka. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie. Sasa unaona kazi ya mizizi. Na mimi nataka nikwambie, ninafundisha mafunuo, ndio maana nakuvuruga mpaka sasa, sijui kama umenipata. Kazi ya mizizi, mizizi inapopata mahali pazuri, ikapata maji yakastawi, nataka nikwambie, ile mizizi inapostawi, mmea unastawi, matunda yanakuwa mengi. Tunafeli wapi? Tunashindwa wapi? Tunashindwa kwenye ufunuo. Tungekuwa na ufunuo na maarifa, hakuna mahali ambako tusingepita tukafanikiwa, kwa sababu tuko na Yesu, na Yesu ni kila kitu, angefanya mambo makubwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hapa kinachoamua mavuno ni mizizi, udongo na udongo mzuri. Hivyo upo uwezekano mkubwa sana ukatafuta baraka usipate, manake ndani yako huna mizizi, imekatwa au imeng'olewa au imekandamizwa na mawe au imeibiwa na wachawi au vyovyote vile, aina imeingia kwenye mawe. Nafundisha kuteka baraka kwa mafunuo na maarifa. Kinachoamua matunda yatokee, maana baraka ni matunda, ni mizizi imefika ikoje. Kiingia kwenye mawe hakuna kitu. Nafundisha kitu kigumu kidogo, kwamba baadhi ya mizizi ndani ya watu na ndani ya kanisa imeshaharibiwa. Hutajua siku iliharibiwa, hutajua nani ulijichanganya naye ukachanganya mtaji akashika mizizi yako. Hutajua nani aliingia mahali unafanyia kazi akashika mizizi yako. Hutajua nani ambaye mizizi yako amesababisha hata kama unapita kwenye maji alishaikata, kwa hiyo haistawi. Nimehama, nataka niende mahali ambako hapo ndipo Yesu amenituma. Bwana Yesu atusaidie. Mizizi ya mtu yoyote, mizizi ya mmea wowote inapokaa vizuri, matunda yanakaa vizuri, mmea unapendeza. Mmenielewa? Mizizi, naongelea mizizi kama mizizi. Na wanadamu tuna mizizi ya matunda inakaa ndani yetu. Oh! Tuna mizizi iliyoko ndani ya maisha yetu.
Unaweza ukaona kwa nini unafikiri ukifika 500,000 unarudi chini. Kwa nini kuna watu hawavuki 200,000? Aina ya mizizi imefika wapi? Kwa nini ulikuwa mtu wa milioni 20 sasa hivi hata laki ukiona unashangilia ndani yako na nje yako, kwa sababu mizizi yako ilifekewa. Ngoja nikwambie kitu ninachofundisha hapa kigumu sana, ambacho bila ufunuo ukipata mizizi yako, ukipata pesa unaona zinavyokwenda zinakauka kwa haraka. Cheki mizizi yako ya ndani ina kina namna gani. Somo ni gumu, lakini somo ni zuri, maana hapa Yesu atatoa watu, atatoa vyombo, atatoa mabilionea na mabilionea. Kwenda mbinguni ni hatua moja, tunahitajika tumtumikie kwa fedha na mali zetu. Aina ya elimu tunayotoa inaweza kufungua watu macho ya mioyo yakatiwa nuru. Macho ya mioyo yanapotoa nuru, tunaanza kupata ufunuo kwamba tunaendaje. Katika kuenenda tunaenda kwa maarifa kwenye haya mambo, maana wako watu wengi kwenye hii dunia na kila mtu ana akili yake na kichwa chake. Hivi unanielewa? Kufanikiwa ni jambo dogo sana ukiwa na Yesu. Haihitaji mpaka tukakuchukulie pesa benki kuu tukuletee trilioni. Tunahitaji tu uwe na ufunuo wa kile unachopata, uone kama utakuwa bilionea, uone kama utainuliwa. Hakuna mtu alianzia juu, usidanganywe. Yesu atusaidie. Na ukianza kama mchicha ndio unakuwa mbuyu mzuri. Bwana Yesu atusaidie. Mithali 22 nini? 9. Nataka nikulete mjini.
Mithali mlango wa 22 mstari ni ule wa 9. Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa.
Hebu angalia jicho la mwenzako kwanza. Saidia kuangalia jicho lake. Kama anaangalia kwa usuda wewe jua baraka hapo hamna. Lazima jicho lake likikuangalia livilingike vilingike. Lakini kama anakuangalia kama jicho ameweka tofali, atajua mwenyewe. Lazima licheze livilingike. Sasa mwenzako shida unamwangalia anakukonyeza. Achana na konyeza.
Jicho la ukarimu atabarikiwa.
Simama hapo hapo hivyo. Manake nini? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kuna watu hawajanielewa. Natangaza macho ya mioyo yako yote, kila mmoja macho yako yatiwe nuru katika jina la Yesu. Kwa nini? Yataona kitu ambacho wengine hawaoni. Yataona kwa nini ninaishiaga milioni tu. Yataona kwa nini ikifika 700,000 naugua mpaka naongeza na zingine 800,000 za watu ndio nitoke hospitalini. Amina. Si useme amina. Pea mwenzako tano namna hii. Pa. Nisaidie kumpea. Ayasa. Amen. Amen. Mwenye jicho, hebu soma.
Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa.
Mwenye macho ya ukarimu atafanya nini?
Atabarikiwa.
Tena moja tu, sio mawili. Jicho hili.
Moja.
Jicho hili.
Moja.
Kwa hiyo nikija kwako, staili ya kwanza naangalia jicho lako moja. Nikiliangalia nakuta unaangalia kama umekula ugoro, najua kinacho huwezi kubarikiwa. Manake mwenye jicho linaloona kiburi hawezi kubarikiwa. Mwenye jicho la usuda hawezi kubarikiwa. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Na hicho ndicho ninachozunguka, ndio maana sijagusa kwingine. Ninachotafuta ni haya macho yako. Alafu mimi sitafuti moja, natafuta yote mawili ili uone fursa zaidi katika jina la Yesu. Azima nikifika mbinguni, Yesu atakapokuwa anapitisha mtu mmoja mmoja, saa hiyo nimesimama kama mtuhumiwa namba moja, anapita aonyeshe baraka ambazo alikubariki huku duniani. Alafu saa hiyo nifanye hivi, saa hiyo machozi yanatoka yamefika huku chini kama nimejikojolea, lakini saa hiyo ninajua langu na kuangalia, alafu ukuta ulibarikiwa ukaacha baraka, utaanza kuzitapika. Maana nilikuombea na nilikufundisha ukapata jicho la ukarimu, na hiyo jicho litaona baraka. Macho yako yataona baraka, macho yako yataona baraka, macho yako yataona baraka, macho yako yataona baraka, macho yako yataona baraka. Yesu yataona baraka, yataona.
Maana huwapa maskini chakula chake.
Anawapa maskini nini?
Chakula chake.
Sio sadaka anachukua anasema na hii fungu la 10 napeleka kwa maskini. Na wale ambao mnachukuaga mafungu ya 10 mnasema hii nampelekea, napeleka yatima, unakosea. Hizi chochote chakula chako imeshaandikwa fungu la 10 ni mali ya Bwana, sio mali ya mchungaji. Mchungaji anapewa na Yesu ukipeleka. Hivi umenielewa?
Sisi inaamua ustawi. Lazima arudishe. Tumechoka kukaa kama mamluki ndani mwa hemani mwa Bwana. Yesu ana fedha na dhahabu ni za watoto wake, na mtoto wake mmoja ni wewe. Ni wewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Ni wewe. Yes. Lazima ifike hapo. Ndio. Ndio. Unasema sio injili. Tumeombea mpaka waliokufa Yesu akawainua. Tena alikaa kwenye ile nguzo pale. Tunahitaji baraka zetu, maana tumeitwa na mwanaume mwenye baraka anaitwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Watu hawajawahi kujua. Unajua kuna watu wanasema hao watu hawapo. Nipo. Ni wao hawapo. Mimi nipo. Nimeitwa na mbingu. Nikisema yatakuja. Sitaruhusu mtoto wangu hata mmoja avuke hana kazi, avuke hana mchumba, avuke hana gari, avuke hana pesa, avuke hakuna mtu hata mmoja atavuka. Sitaruhusu. Yes, lazima nifike mahali. Amina. Mwambie mwenzako tunakupa fursa ya kutushangaa. Yes. Tufike mahali tujue sisi ni akina nani. Tumeshindwa kujitambua, saa nyingine tumekuwa wageni nyumbani mwa Yesu, wakati sisi ni wamiliki na watawala pamoja na Kristo. Tunahitaji kusema neno. Yesu akasema wala hatutaishi kwa mkate, tunahitaji neno. Alafu kwenye Yohana anasema na maneno hayo ni roho, na roho ndiyo iletayo uzima, na maneno hayo nayotamka ni roho, na hiyo roho itaumbika ndani yako. Na roho itaumbika ndani yako. Asema hivi, ole wa mtu yoyote aliyekata mizizi ya mtoto wa Yerusalemu. Ole wake, maana tunairudisha, tunachukua na ya kwake, alafu tunainua juu. Yes. Yesu ajulikane. Hatujaitwa kuwa maboya kwenye wokovu. Tumeitwa tuwe masuperstar pamoja na Yesu. Yes. Ndio. Lazima tutafute. Mizizi mingine imefungiwa mahali hivi. Yesu atakata huo mkono uliofunga. Yesu atamkata na huyo. Alafu Yesu atajitolea utukufu. Lazima tustawi. Hivi umeelewa? Natafuta ustawi, na huo ustawi unakuja kwako, na huo ustawi unakuja kwako, na huo ustawi unakuja kwako, na huo ustawi unakuja kwako. Lazima iwe hivyo. Biblia inasema ni maji yaliyo hai Yesu. Inakuwaje waliopandwa kwake wasistawi na jani lao lisinyauke? Inakuwaje wanyauke? Leo Yesu amekuja, hakuna jani litakalo nyauka, hakuna jani litakalo nyauka tena. Majani hayatanyauka. Majani hayatanyauka tena. Kwa nini? Mizizi iko kwenye maji, na kila utakalotia mkono, hata kama umelala usingizini, hata kama utatia kwa nyuma hivi, halafu Yesu atakuja na mafanikio. Yesu atakuja na mafanikio. Hey! Hey! Nafundisha mafunuo. Nafundisha mafunuo. Nilisema kuna watu nitawavusha kwa viboko kwa imani yangu. Inawezekana hutaki kufanikiwa. Nataka nikwambie Yesu atapita na kiboko, lakini lazima ukubali. Lazima ukubali mwenyewe. Lazima ukubali. Lazima ukubali. Tutafunga huu mwaka. Tutaufunga kama Yoshua alivyofunga. Wewe inawezekana uamini. Mimi ni namba nyingine. Nimeitwa na Yesu. Yes. Yes. Mvua ya baraka itanyesha. Mvua ya baraka itanyesha. Mvua ya baraka itanyesha. Yes. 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 Ere kamore. Yata Maria sekaro. Koro Maria kakamai. Sheta Maria kokoba. Yakama karia kokose. Raka papa shekamaka. Yakaria kaka. Yaka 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 yakokomo. Yaka kaka Maria se. Raka papa sho. Maria kokomo sika baba. Yatoro morika baba sho. Rekoria kokomo. Yata mori sikiria kokomo. Aisheka baba. Airoko masi. Yakoro kama kanda sikaro. Kokore mashika. Ya